Sasa ikiwa ni jioni tulivu kabisa, tumemtafuta Heavyweight Dula. Unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la heavyweight_Dula, na kubwa hasa ni yale yanayoendelea kwa hivi sasa katika dirisha kubwa la usajili. Msimu unaofuata utakuwa ni 25 26, na kuna mchezaji hivi sasa katika mitandao ya kijamii ukipita unaona na trend sana, ama watu wakimzungumzia kwa marefu na mapana zaidi. Huyu mtu anatoka South Africa, na moja ya klabu anayotoka ni klabu ambayo inazungumzwa sana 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 linapokuja swala la michuano ya kimataifa. Naizungumzia Mamelodi Sundowns. Dula, kuna beki anazungumzwa sana, anahusishwa na klabu ya Simba Sports, na baadhi ya tetesi zinazungumza kwamba tayari deal done. Naomba utupitishe tumfahamu mchezaji ni nani. Ni kweli hicho kinachozungumzwa, pengine labda nawe ukawa na zile za ndani ukatupasha habari, wamemalizana au bado, ana hadhi, anaweza kukidhi yale malengo na matakwa ya klabu ya Simba Sports? Waligani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri kabisa. Ya, kwanza of course nimeona hizo taarifa. Naitwa Rushine De Reuck ambaye ni of course ana mkataba na Mamelodi Sundowns, lakini alicheza kwa mkopo kule nchini Israel. Na sasa taarifa zinamhusisha yeye kuweza kusajiliwa na Simba Sports Club. Na sio huyo tu, kuna wachezaji wengine wawili ambao pia nimeona tetesi zao zinatembea, akiwemo kiungo mshambuliaji Neo Maema mwenye miaka 29, naye akiwa anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club, pamoja na Thapelo Maseko bwana mdogo wa miaka 21 ambaye alifanya vizuri katika michuano ya African Football League ambao Mamelodi ndo alikuwa mabingwa kwenye ile first edition, akifunga mabao mawili na ndo akawa top scorer. Na of course ni naweza nikasema hawa wawili Neo Maema pamoja, kwa sababu Neo Maema taarifa zake zinasema anahitajika kwa mkopo, Simba wanamhitaji kwa mkopo kwa sababu by the way amekuwa ni kama ingia toka sana kwenye kikosi cha Mamelodi, na watu wasichukulie poa kwa sababu Mamelodi ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana na wote ni wa daraja la juu mno. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakaa bench Mamelodi Sundowns mara nyingi anakuwa ni mchezaji mkubwa na mzuri ambaye anaweza akaja akafanya vizuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo inakuonyesha tu hiyo level ya Mamelodi jinsi ilivyo ukikompea na vilabu vyetu. Kwa hawa wawili naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana possibility ya wao kucheza Simba ni ipo, lakini kwa Thapelo Maseko ambaye ana miaka 21 huyu naweza nikasema probably inawezekana isiwe rahisi Simba kuweza kumpata kwa sababu ni nafikiri ni miezi kadhaa tu iliyopita Mamelodi Sundowns walikataa ofa kutoka Aris Limassol ya nchini Cyprus ambayo pia ameshawahi kucheza Stephane Aziz Ki miaka ya nyuma kwa ajili ya kumuuza nyota huyu, na waliamua kubaki naye kwenye kikosi na ndio inakuwa timu pekee kutoka nje ya Afrika kumhitaji, lakini wakaamua kubaki naye kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa upande wangu napata kidogo mguguziko kusema kwamba je, ni kweli anaweza akatua katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa kiasi kikubwa sana mchezaji ambaye naona ni Dildan ni mchezaji ambaye ndio huyo eneo la ulinzi Rushine De Reuck ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali pale nchini South Africa, lakini klabu ambayo imemtambulisha kwenye soka la South Africa ni Maritzburg United ambao ndo walimsajili msimu wa 2017 18. Na alikuwa na performance ya kawaida sana msimu wake wa kwanza, na msimu huu 2017 18, na wakumbusha watu coach Fadlu Davids ndo alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Maritzburg United, na alikuwa akitumia zaidi mfumo wa 3-5-2, na katika wale mabeki watatu wa nyuma alikuwa akiopt kwenda na Brian Onyango, kulikuwa kuna Bevan Fransman pamoja na Siyanda Xulu, ndo alikuwa wanacheza zaidi kwenye ile eneo la backline ya ile formation ya 3-5-2. Kwa hiyo jamaa alikuwa hapati namba sana katika kile kikosi, na by the way alikuwa katika michezo 30 alifanikiwa kucheza kama mechi 10 tu, na katika hizo mechi alicheza kama tuseme kama kwenye mara nyingi anatambulishwa mchezoni kwenye tactical switch, labda Fadlu tayari ashashinda, anahitaji labda kulinda ushindi na nini, ndio unakuta labda anatolewa kiungo anaingia yeye. Lakini muda mwingine pia alikuwa anapata namba katika michezo ambayo labda kuna beki ameumia, anashindwa kuendelea na mchezo, basi kuna lazimika kufanyika ile substitution ya lazima, basi naenda unakuta anatambulishwa mchezoni. Umeelewa? Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Free State Stars msimu huu 2017 18, aliweza kuumia huyu Bevan Fransman na kama dakika 83 hivi na kushindwa kabisa kuendelea na mchezo, na ndo jamaa akaweza kutambulishwa mchezoni dakika hiyo 83 kuchukua nafasi ya Fransman na kucheza Katika hiyo mechi, maana tunahesabu hiyo appearance. Alafu mchezo unaofuatia ilikuwa dhidi ya Chippa United. Baada ya mchezo unaofuatia huyu Fransman alikuwa bado hajarecover, kwa hiyo jamaa ndo akaanza kwenye kikosi moja kwa moja akacheza kwa dakika zote 90. Umeelewa? Na baada ya Fransman kurejea akakaa bench kama kawaida yake. Of course ikatokea tena, nitakupa mfano mwingine, ni katika mchezo dhidi ya Polokwane City pia. Aliumia huyu Brian Onyango dakika kama 64 hivi na kushindwa kuendelea na mchezo, ndo akaingia De Reuck akacheza akamalizia ule mchezo, na mchezo unaofuatia ilikuwa dhidi ya Bidvest Wits akaanza kwa sababu Brian Onyango alikuwa bado hajarecover. Kwa hiyo hapo tunazungumzia karibu appearance 4 ambazo wamepata nafasi kwa sababu ya walinzi tegemezi kuweza kuumia. Na of course katika mchezo dhidi ya Bidvest Wits waliweza kupoteza kwa mabao 2-1, na mpaka wanapoteza katika michezo ambayo mabeki walikuwepo, hii Maritzburg iliweza kushinda mechi 4 mfululizo kabla ya kuja kupoteza katika mchezo ambao jamaa aliweza kuanza kwenye starting 11. Kwa walikuwa na performance ya kawaida, na mind you kuna mechi takriban 10 hakuweza kabisa kuingia kwenye match sheet. Maana hata kukaa bench ya kukaa. Na msimu huo 2017-18 ndio ulikuwa msimu bora zaidi wakimaliza nafasi ya 4. Of course nafasi 4 ndio inakuwa nafasi bora zaidi kwenye historia ya klabu ya Maritzburg United. Tukija msimu unaofuatia, maana yake tunazungumzia 18 19, si ndio? Alikuwa anaonyesha performance nzuri, alianza vizuri kwa sababu safari hii alikuwa anaaminika kuanza kwenye kikosi chini ya kocha Fadlu Davids. Katika michezo 30 alicheza michezo 25. Manake hapo ukitoa mitano, manake ukiongeza mitano inakuwa yote 30. Na maana amekosekana kwenye michezo Yeah, katika hiyo michezo mitano miwili alikosekana kwa sababu ya suspension ile ya red card.
Mitano pekee.
Kwa hiyo ina maana isingekuwepo hiyo pengine angecheza hiyo. Kwa hiyo alicheza, alikuwa anaanza anaaminiwa kwenye kikosi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba De Reuck pamoja na kwamba kuanza, lakini klabu kama klabu ilikuwa imedrop standard yake. Ilikuwa inapitia hali ngumu sana. Si unanielewa? Kwanza, jambo la kwanza, iliweza kushinda mechi moja tu katika mzunguko wote wa kwanza. Nafikiri unapata picha, mechi moja mzunguko wa kwanza wote wameshinda mechi moja. Lakini pamoja na hivyo pia walikwenda mechi 7 mfululizo wakipoteza. Umenielewa? Katika kipindi cha mwezi Disemba 2018 mpaka mwezi Februari 2019. Of course hii inakuwa ni longest run ya kupoteza mchezo toka mwaka 2015 ambako walienda mechi 8 mfululizo pasi na kushinda. Kwa hiyo inakuwa hii no the longest zaidi toka mwaka 2015. Yeye akiwa sehemu ya squad na anaunda first 11 ya kikosi. Lakini vile vile kama haitoshi, walimaliza msimu wakiwa wamepoteza mechi 15. Of course mechi 15 ni mechi nyingi zaidi kuweza kupoteza. Toka walipofanya hivyo mwaka 2007 wakipoteza mechi 17, na of course walimaliza nafasi ya 15 katika ligi yenye timu 16. Si unanielewa? Waka escape relegation kwa kucheza zile playoff, wakacheza playoff wakabaki kwenye ligi. Kwa hiyo maana yake alikuwa anacheza kwenye starting 11, lakini standard ya klabu ilikuwa imedrop. Msimu wa 2019-20 ambao ndo msimu wa tatu akiwa na Maritzburg United, huyu Rushine De Reuck kwanza alikuwa pia kwenye starting 11. Safari hii kocha alikuwa ni Eric Tinkler. Fadlu alikuwa kashaenda Orlando Pirates akiwa assistant coach. Nafikiri watu wanajua hilo. Kwa hiyo Eric Tinkler akawa amepewa kijiti, na huyu De Reuck alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza katika mechi zote za msimu akiwa na Maritzburg United, yani hakukaa bench mechi yoyote, alikuwa akiaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Na by the way mpaka anamaliza season yeye aliweza kuchaguliwa beki bora wa ligi kuu nchini South Africa. Umeelewa? Manake 2019-2020 Absa Premiership Defender of the Season. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa na hiyo tuzo, umeelewa? Na alikuwa na performance bora sana by the way. Alikuwa na ile aerial challenges zake aliziwin kwa asilimia 69, ikiwa ndo ana rank the first, yani manake hakuna beki ambaye amechallenge mipira juu zaidi kuzidi yeye kwenye hiyo season. Lakini vile vile defensive challenges aliweza kuziwin kwa asilimia 72 pia akiwa ni the first. Umeelewa? Hakuna mchezaji au beki mwingine yoyote ambaye aliweza kuwin zaidi yake, na alisaidia timu yake kuweza kupata clean sheet 13 na kuipandisha mpaka nafasi ya 7. Maanake msimu wa nyuma yake ilimaliza nafasi ya 15, msimu unaofuatia ikapanda mpaka nafasi ya 7. Na performance hiyo by the way ndio ilimvuta sasa coach Molefi Ntseki kuweza kumwalika kuweza kuingia kwenye kikosi cha Bafana Bafana for the first time mwezi Novemba mwaka 2020. Umeelewa? Kwa ajili ya kucheza ile michuano ya AFCON qualifier dhidi ya Sao Tome. Katika michezo yote miwili alikuwepo kwenye match sheet, ingawa alikaa kwenye bench, hakuweza kufanya appearance.
Lakini aliitwa, manake alikuwa debut kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana. Hiyo ndo for the first time, sawa. Na of course katika msimu unaofuatia ilikuwa ni 2020 21, manake 2020 2021. Hawakuanza vizuri, walianza kwa kupoteza mechi 5 mfululizo, lakini yeye aliendelea kuaminiwa kwenye kikosi na by the way alikuwa anaalikwa kwenye ile no, baadaye Mamelodi Sundowns walikuja kumsajili dirisha dogo. Dirisha dogo la msimu wa 2020 21. Yes, walimsajili dirisha dogo la 2020 21, ingawa timu yake ambayo ndo Maritzburg United ilikuwa ina struggle, lakini wao Mamelodi waliona huyu jamaa anatufaa na anaweza kuwa mchezaji ambaye atatusaidia. Of course akajumuishwa kwenye kikosi pale, akaenda kukutana na upinzani mkubwa sana kwenye eneo la ulinzi. Kulikuwa kuna Musa Lebosa, Brian Onyango ambaye by the way amecheza naye katika kikosi cha Maritzburg United, na wengine wengine wakina Rivaldo Nascimento pamoja na Mofobi Mvala, wote hao wanacheza katika eneo la beki wa kati, lakini Mwamba alienda pale na mwanzoni alianza vizuri sana na kasajiliwa mwezi Januari, mwezi Februari, mwezi Machi ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa mwezi. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo